Oa, nisikilizie mara moja.
Oa. Achana nao, tuondoke.
Mwisho unajikuta mama. Oa vipi babu?
Vipi hapa?
Kama unavyoona hapa.
Mchawi nini?
Huyu mwanangu huyu. Huyu damu yangu ile ile yani. Yaani alipoeni po mimi, kichaa wangu kabisa. Ile huyu mwanangu na mda 5,000 yangu siku hizi, siku mbili hataki kunilipa. Maamuzi yangu mimi niliyofanya ndo haya, nimemkamata na mgonga hapa mpaka nipe langu.
Lakini usishakwambia nitakulipa. Mimi nishaambia nitamlipa basi, lakini ndo hivyo tu kama kunifunga hapa nionee.
Wewe tukianza kuniambia utanilipa leo siku ya ngapi? Siku ya pili na kusikiliza wewe tu utanilipa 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 utanilipa, mbona unipi? Mpaka nimechukua maamuzi haya, sio kwamba mwanangu nafikiri labda mimi sikukubali, mimi nakukubali, lakini mpaka nimechukua maamuzi haya kwa sababu wewe hapo ni mtu mbabaifu. Wewe mbabaifu. Utanilipa au sio? Baridi. Oa blaza, wewe shahidi. Mwenye umemsikia hapa anaongea analalamika. Asiponilipa hela yangu mimi za uso tu. Nichomfanyia hiki hapa kidogo. Baridi. Mimi namfungua. Poa.
Nishakwambia nitakulipa hela yako ndevu. Sasa ushanizalisha mbele za watu. Kila mtu kaniona hapa tumbo lako.
Nilipe hela yangu, mimi sitaki dharau wala nini.
Naomba huo mzigo uniletee. Hakikisha haipiti saa 11.
Mzigo upi?
Ambao nimempatia rafiki yako. Angalia mifukoni mwake. Utanikuta maeneo ya Longonda kusubiri.
Poa. Nani kakupa mzigo?
Sijui, nashangaa kuona mfukoni kwangu.
Unawafahamu?
Sio wageni machoni kwangu. Huwa nawaonaona mtaani.